Nini ambacho kilionekana kwa kwenda kuyatazama? Kuna anayeweza kunipa tathmini ya mchezo? Kama sikupata nafasi ya kuona, nipate tathmini ya mchezo. Haya tutakwenda kuyatazama, ndicho ninachokitaka.
Yes. Yes. Kwa Young Africans namna ambavyo imeanza kucheza hasa kwenye kipindi cha kwanza, nianze kwenye kipindi cha kwanza ambacho ndo muda ambao walijaribu kutengeneza nafasi nyingi zaidi. Romain Folz alikuwa na plani ya kuitaka timu yake iwe na uwezo wa kudominate kwenye eneo la katikati ya uwanja, kurudi kwenye safu yake ya ulinzi, kuwapa ugumu wapinzani kupita. Akaanza na Azizi Andambwile kwenye eneo la katikati pamoja na Duke Abuya ambao walikuwa wanacheza close sana wakati timu inataka kufanya build up ya kwenda kushambulia.
Duke Abuya.
Kitu ambacho kilimsaidia zaidi kwa timu kurudi kwenye kuwa na nguvu ya kujilinda ikipoteza mpira, lakini timu inavyotaka kwenda mbele kushambulia ikampa ugumu kwa sababu Duke Abuya na Azizi Andambwile wanachelewa kutoa mipira kwa haraka kutoka chini kwenda juu kumkuta Pacome Zouzoua na wachezaji na Dumbia. Lakini hata mpira ukitoka chini kwenda juu unakuta mtu ambaye anakuja kupokea mpira, kama atapokea mpira Dumbia ama atapokea mpira Pacome Zouzoua, hapati mtu wa kumpasia kwa haraka. Kwa hiyo inabidi aanze kubuy time na ule mpira tena ili huyu mtu winga wa pembeni asogee juu, ama winga kwa maana upande wa kushoto na kulia asogee juu, au huyu Duke Abuya aliyoko nyuma asogee juu, amkaribie kidogo, au kati kama ni Pacome ana mpira Dumbi amsogee karibu, kama ni Dumbi ana mpira basi Pacome amsogee karibu. Kitu ambacho kilikuwa kinasababisha kudelay kwenye kushambulia kwa kasi zaidi. Hiyo ni changamoto ya kwanza ambayo niliona kwenye kikosi. On which pia iliweza kuifanya Yanga pia kuwa na ule uimara tu kwamba wale wanavyoenda kushambulia ni rahisi kupoteza mipira Wanakuwa ni rahisi kupokonywa mipira, lakini timu inavyoenda kushambulia kwao inakuwa, kwa Yanga inakuwa ni ngumu zaidi. Lakini issue nyingine ni baadhi ya wachezaji kuonekana kama wanapata shida sana kwenye kucheza kwenye ile staili ambayo mwalimu anataka, kwa maana ya kuwa na nguvu kubwa kwenye eneo la chini, lakini kuwa na nguvu kuu ndogo kwenye eneo la juu, kwamba mnavyoenda kushambulia mnaenda na idadi ndogo ya watu. Ni kitu ambacho kidogo kilikuwa kinawapa shida baadhi ya wachezaji, especially pale ambapo mpira utapitia pembezoni mwa uwanja kwa upande wa mawinga. Kidogo unaona timu inakuwa watu wanakuwa wachache kwenye kushambulia, kitu ambacho kinapelekea ugumu wa timu wa yule mchezaji ambaye anamiliki mpira kwa wakati huo, inakuwa rahisi kupoteza mpira. Lakini pia timu wanavyoenda kushambulia kunakuwa na idadi ndogo ya watu ambayo inawapa ugumu kwenye kutengeneza nafasi ambazo zinawapa uwepesi wa kwenda kufunga mabao.